Nina haja na mimi kubadilisha aina ya chakula ninachowapa, mfumo.
Mfumo. Nakukaribisha.
Katika mahali pote nimewahi kutembea, sijawahi kwenda kwa mtu kama Charles.
Eh, naam.
Haki ya Mungu.
Mm.
Hii concentrate au aina ya chakula unachowapa ise inafaa watu wengi wajifunze.
Ndio.
Matokeo ni makubwa mno kuliko kawaida.
Wameleta matokeo mazuri sana. Hata mimi yananipa moto sana sana sana.
Ise yanakuhamasisha. Wow.
Mm.
Hapa walipo na miezi mingapi?
Hao hapo wana miezi 2 na nusu, wanakimbiza watatu sasa.
Hai. Serious.
Ndio.
Unaona nikiogusa hivi upate estimation, ufanye estimation nzuri. Mkono wangu unaona na nguruwe jinsi walivyo.
Mm.
Hawana miezi miwili.
Yeah.
Manake anataka kutuambia nini Charles? Ni nguvu ya nini? Ya chakula ambacho anawapatia.
Ya chakula. Ndio.
Sasa ni chakula gani ambacho anawapatia nguruwe hawa ili waweze kuwa na matokeo haya? Wewe kaa na sisi kuanzia hapa tunapoendelea kuzungumza mpaka mwisho. Utapata kujua ni chakula gani ambacho anawapa ili kiweze kukusaidia katika ufugaji wako.
Nakimbiza mwezi wa
Miezi 5 tu ndio yuko hivi. Baba, cheki manyoya yanavyowakawaka. Nini anang'aa mpaka utasema mpaka mafuta au asali mzee.
kimbiza mwezi. Ni kuwapenda, yani unajua kitu ukikifanya kwa kukipenda kitakuleta.
Chazi, miezi 5.
Ndio. Mimi nakwambia kwa sababu
Mi chakula changu chote nawapa kuku. Naanza upya, nafuta. Huru nyama yani. Cheki vitendea kazi. Hatari sana kwenye eneo la tukio.
Noma mno.
Wow, wow, wow.
Hebu toka nje.
Huyu kaja kuiba huyu. Huyu jambazi huyu.
Atoke.
Jamani, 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 jamani.
Atoke nje.
Wacha za nguruwe. Kwanza walivyo wasafi sasa. Walivyo wasafi unawaogesha nini au unawalaza ndani?
Hapana, hao nawaogesha tu.
Haki ya Mungu.
Maji nimekwambia sio shida kwetu. Maji tunayo ya
Kwanza walivyo wakubwa. Walivyo wasafi. Haya ni majike hapa.
Hayo ni majike.
Bwana bwana.
Yote yana mimba. Tunatarajia kuvuna sio muda.
Okay. Tushapatia chakula?
Bado.
Si tunaweza tukawapa sasa.
Tunaweza tukawapa.
Tuwape kwa pamoja alafu tukianza kuzungumza tusiwe tumewafanyia fujo.
Unaona hii ni chakula cha
Hii sekta ya chakula. Hebu tuwape kwanza wanyamaza alafu tuongee vizuri. Naamini hapa hatuwezi kuelewana jamaa akiwa na njaa.
Ya.
Hawa jamaa, moja kati ya ugomvi unaweza kufanya ni kuwanyima msosi. Hawana msalia mtume.
Sana sana.
Guys, huyu jamaa una nguruwe wazuri. Bwana bwana bwana. Bwana bwana bwana.
Umeona sasa nilikwambia kuhusu pumba. Sio umeona pumba hii na ile ambapo umeviona vinafanana? Umeiona?
Uliona mwanangu.
Utaona.
Hichi kikopo ni kipimo cha watu wawili.
Hapana. Kila mmoja ana cha kwake.
Ana cha kwake.
Hawawezi kukaa wakasikilizana.
Okay. Wanakuwa simu. Wow, wow. Oh, oh. Ah, kwa kila mmoja anatakiwa ale akadumu kamoja.
Kila mmoja ale kwake.
Wow.
Hapo fujo imeisha.
Hapo tumepungua baada ya njemba wengine.
Hapo fujo imekwisha.
Okay.
Bonge la dude. Hey, how are you doing? Hey.
Naye huyu atazaa mwishoni mwa mwezi huu.
Huyu yuko peke yake. Ah, Mzee Dulo katulia zake kimya.
Hawa hawana matatizo.
Yeye ana fujo, ana mbwembwe.
Ya, sogea.
Hey. Naenda. Eh. Jamani, wahenga wanasema tembea uone. Kwa wote wanakunywa, wanakula kipimo kimoja. Hii ni sawa na nini? Kwa maana ya kipimo ni nusu kilo, kilo moja au kilo mbili?
Hii ni kilo 2.
Kilo mbili.
Ndio.
Kikijaa ni kilo mbili.
Ndio.
Ah.
Ya.
Kwa hiyo anakula kilo mbili, unawalisha mara ngapi kwa siku?
Mara mbili.
Mara mbili. Kwa hapa amekula kilo mbili na saa ngapi atakula kilo mbili zingine?
Saa 8.
Saa 8 mchana. Alafu na usiku au saa 8 imetoka.
Saa 8 imetoka.
Eh.
Watakula na vitu vingine, majani.
Ah, katikati katikati pale.
Ya.
Na majani hapo muda gani?
Majani haina muda sana.
Yaani katikati mchana au baada ya jioni.
Jioni jioni.
Ah, kisha kula chakula cha saa 8 jioni kuelekea usiku fulani unawatupia majani.
Ndio. Ehe. Na wapa majani.
Majani gani ambayo huwa unapenda kuwapa au ni yoyote?
Hapana. Wana majani. Wana majani yao.
Ah, si nguruwe wako mbona ni wazuri sana hivi.
Hebu acha fujo na wewe.
Cheki sikio. Sikio lenyewe kilo 8. Alafu bado nguruwe mwenyewe atakuwa kilo ngapi?
Hebu toka. Hebu sogea.
Subiri huko.
Wanajua. Wewe wanafujo hawa. Wanafujo hawa wadogo.
Yeah, angalia. Hapa ni dume na jike.
Hapa ni dume na jike. Lakini baadaye wakikua tutawatenga.
Wow.
Yeah.
Baadaye wakikuwa unawatenga?
Kwa sababu hawa ni ndugu.
Ah, ni ndugu. Hapa walipo na miezi mingapi?
Hawa hapo wana miezi 2 na nusu.
Hai.
Wanakimbiza watatu sasa.
Serious?
Ndio.
Bwana.
Yeah.
Kuna mahali unaenda mtu anakuambia ana miezi 5 mpaka 6 na yuko hivi. Sasa kwako unasema ana miezi 3.
Mitatu hivi, yani ndio tunakimbiza huu ni mwezi ukiisha huu. Ndio tunakimbiza mwezi wa tatu.
Kwa hata miezi 3 hawajafikisha.
Hawajafikisha.
Jamani, unaona nikiogusa hivi upate estimation, ufanye estimation nzuri. Mkono wangu unaona na nguruwe jinsi alivyo. Ana miezi 2. Manake anataka kutuambia nini Charles? Ni nguvu ya nini? Ya chakula ambacho anawapatia.
Ya chakula. Ndio.
Sasa ni chakula gani ambacho anawapatia nguruwe hawa ili waweze kuwa na matokeo haya? Wewe kaa na sisi kuanzia hapa tunapoendelea kuzungumza mpaka mwisho. Utapata kujua ni chakula gani ambacho anawapa ili kiweze kukusaidia katika ufugaji wako.
Na wewe rudi kule.
Hawa nafahamu ni Duroc, na hawa ni aina gani ya nguruwe?
Ndio. Hawa ni 15 nini? Hawa ni Duroc. Hawa ni Landrace.
Ah, Landrace, okay. Ah.
Hawa ni Landrace.
Okay. Yeah.
Ndio.
Landrace sifa yake ni kuwa mkubwa na mrefu.
Ehe. Ni kuwa mkubwa na mrefu.
Hiki chakula bwana, tujifunze vizuri sasa leo hizi formula ambazo nafanya ili tuweze kupata matokeo mazuri pia na sisi.
Anaitwa Landrace.
Landrace. Twende huku kwenye nani? Bwana
Sasa hivi tumeshazima kelele zao hapo. Huwezi kujua hata kama kuna.
kwenye huyu pia ni Duroc.
Ndio.
Huyu ni dume.
Yeah.
Ana umri gani?
Huyu mpaka sasa hivi ana mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Anakimbiza mwezi wa 6.
Miezi 5 tu ndio yuko hivi. Baba, cheki manyoya yanavyowakawaka. Nini anang'aa mpaka utasema umempaka mafuta au asali mzee.
Anakimbiza mwezi. Ni kuwapenda, yani unajua kitu ukikifanya kwa kukipenda kitakuleta.
Miezi 5.
Ndio. Mimi nakwambia kwa sababu
Mi chakula changu chote nawapa kuku. Naanza upya, nafuta.
kwa sababu siku waliozaliwa hawa.
Mimi nili
Cheki. Huru nyama yani. Cheki vitendea kazi. Hatari sana kwenye eneo la tukio.
noma mno. Yeah.
Kwa huyu hajaanza kupanda.
Huyu ndo anaanza anza kupanda.
Anaanza anza eh? Kwa miezi hii lazima miezi 5.
Ndio. Kwa hiyo tutapata dume la mbegu hapa.
Yule mbona eneo la kazi kama limekaa vinginevyo? Kuna dalili za yuko kwenye joto na haujampa dume.
Yeah, yule pale, yule yuko kwenye joto. Ndio, huyu nitampeleka kwa dume.
Na dume gani ambayo umepanga kumpandisha?
Huyu nitampandishia Duroc.
Ambaye ni huyu.
Hapana, sio huyu. Yuko mwingine.
Kwa nini mwingine na sio huyo?
Huyu bado naona hajaweza
Au hataweza kumfikia,
kumfikia vizuri, ndio.
lakini hauna hofu na mbegu yake.
Sina hofu na mbegu yake.
Swala ni umri, kwamba hajafikia umri
Ya umri rasmi wa kuweza.
wa kumweza kumpanda, na hata experience hana, anaweza kawa anaogopa afu akatuletea madhara,
Ndio kabisa. Ndio. Ndio.
asiende vizuri inavyotakiwa.
Ya. Huyu mbegu yake ni nzuri.
Ni hatari sana, naiona. Na huyu ni ana umri gani yeye?
Huyu nguruwe huyu ana miezi 6.
Yeah. Ya kuzaliwa.
Ndio.
Jesus Christ.
Ya. Ana miezi 6. Sema alishambuliwa na ugonjwa wa fungus kidogo.
Okay. Lakini bado unaona haujaweza kumtetelesha.
Ndio.
Miezi 6 ya kuzaliwa.
Nilihangaika naye, daktari anakuja anamchoma sindano na dawa za kuogesha, ndio hivyo ameleta matokeo mazuri.
Wow.
Huyo hapo saizi.
Wewe jamaa, hizi mbegu zako wewe. Jamani, tusubiri wala. Kuna wengine naambiwa wana mimba siku yoyote saa yoyote. Na huyu naye ana miezi mingapi? Au wamezaliwa pamoja? Ni ndugu eh?
Hapana, huyu sio ndugu yake.
Okay.
Huyu ni mtoto mdogo tu. Huyu naye anakimbiza miezi 6 lakini ana miezi 5 huyu.
We
Huyu akikaa na wenzio wanampiga, kwa hiyo chemistry ikapatikana hapa.
ukamleta huku. Ah. Okay.
Ndio.
Bwana bwana.
Yaani huyu na wale wa mwanzo pale wamezaliwa siku moja na mama yao ni mmoja.
Siku moja. Wow. Na hapa hauna mama yao. Hawa wote ndio umeanza kuwafuga sasa hapa fresh.
Hapa mama yao hakuna. Ndio.
Uliwachukua eneo moja wote?
Hapana. Hawa Duroc ndio wachukua eneo lake na hawa ndio wachukua eneo lake.
Eneo lake. Hawa wako wangapi ambao ni landless?
Hawa Landrace wapo wanne. Ndio.
Ah, na wote majike.
Wote ni majike.
Duroc
Duroc nao wapo wanne.
wote ni kuna dume huyu.
Kuna dume wawili na jike wawili.
Jamaa, mimi nina nguruwe wa miezi 4, huyu ana miezi 5, lakini hawezi, unaweza kusema ni baba yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nina haja na mimi kubadilisha, aina ya chakula ninachowapa, mfumo.
Mfumo. Nakukaribisha.
Katika mahali pote nimewahi kutembea, sijawahi kwenda kwa mtu kama Charles. Kati ya Mungu. Hii concentrate au aina ya chakula unachowapa ise, inafaa watu wengi wajifunze.
Ndio.
Matokeo ni makubwa mno kuliko kawaida.
Hao wameleta matokeo mazuri sana. Hata mimi yananipa moto sana sana sana.
Aise, yanakuhamasisha. Wow. Gai, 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 gai. Huyu yule ana miezi 5 na huyu kwa wote ni ndugu.
Yeah, na huyu. Kwa sababu huyu na huyu ni ndugu.
Kwa maana hiyo hawawezi kupandana.
Hawawezi kupandana, hawa hawawezi.
Wow. Unategemea kupata tu watoto wazuri hapa na kuna unategemea kupata mbegu nzuri.
Nitapata watoto wazuri na ile nitapata mbegu nzuri. Yeah.
Wow. Jamani Duroc.
Huyu amezaliwa hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa.
Mama yake tayari tulishaishi naye muda.
Huyu ni aina gani ya nguruwe?
Huyu ni graduate.
Large white.
Yeah.
Wow.
Huyu ni graduate, amezaliwa hapa hapa.
Ana body weight moja na nzuri.
Huyu hajazaliwa, hajatoka wapi wala wapi hapa. Huyu tulimleta mama yake, wakazaa watoto kama 18, tukauza na mama yake tukamuuza, tukambakiza huyu. Kwa hiyo huyu naye anatarajia kutupa watoto mwishoni mwa mwezi huu.
Watoto. Ah, kwa hapa lipo ana mimba.
Ana mimba kubwa tu hapa Disemba,
Wow. Kitu. Large white.
kwenye wiki ya mwanzo,
Na baba dume aliyempanda ni upi?
ni Duroc.
Ah, ni Duroc ambaye hayuko hapa.
Yeah. Hayuko hapa.
Wow. Yule naye hana mimba, hajapata mimba.
Huyu bado hajapata mimba. Ameingia kwenye joto la kwanza, ametoka, ndio tunamsubiri joto la pili.
Ah, joto la pili.
Yeah.
Kwa hiyo la kwanza mlimwacha makusudi.
La kwanza.
Nini maana ya kumwacha joto la kwanza likapita nguruwe kwa faida ya watazamaji?
Joto la kwanza tunamwacha lipite kwa sababu bado hajawa machua.
Okay.
Yani ile yani hajakomaa kabisa.
Hajakomaa viungo vya uzazi, sio anasema via vya uzazi.
Ya havijakomaa.
Wow.
Kwa hiyo tunamwacha makusudi kabisa, kwa sababu tunajua yupo kwenye joto, lakini tunamwacha kwa sababu ukimpandisha kwenye joto la kwanza hutegemei kupata matokeo mazuri.
Makusudi. Okay. Oh. Athari yake nini hasa?
Athari yake atazaa watoto hawana afya, wachache pia.
Unaweza kawa wachache, umemlisha miezi 7 8, alafu anakuja kukupa watoto watatu.
Inakuwa ni hasara na wanaweza kuzaliwa yani kwa muda mfupi wakafariki.
Kwa ni hasara. Oh. Kwa hiyo angalau afikishe miezi,
Joto la pili litakuja kwenye
kwa mfano kama atafikisha joto la pili itakuwa ni miezi mingapi ya kuzaliwa kwake?
itakuwa miezi 6 labda.
Miezi 6.
Au katikati ya huu mwezi wa 5 mwisho huu anayokimbiza mwishoni anaweza kuwa kwenye joto la pili na tukampa dume.
Wow. Kampa dume. Sasa
Ndio kabisa.
nafanya booking jamani hapa. Napata kitoto na kwenye duro huko pale.
Tunakukaribisha. Yeah.
Hawa nao ni
Hawa ni Landrace pamoja na yule.
landless.
Yeah.
Wamezaliwa pamoja na yule kule.
Yeah.
Large white, huyu landless.
Yeah. Huyu na huyu na wale pale wale. Landless.
Ni kitu kimoja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watatu ulionunua kwa pamoja.
Kwenye familia moja wamezaliwa pamoja.
Wow. Familia moja. Kwa hiyo unakuja unawatafutia dume linalotoka nje kabisa na familia yao.
Nje kabisa na familia yao.
Na hii kitu watu wengi hawajui. Anaenda anachukua, kuna mtu mmoja alinipigia simu juzi, anaambia amenunua nguruwe watano.
Ndio.
Nikamwambia wote umewatoa kwenye eneo moja. Akasema nimewatoa kwenye eneo moja, nimeona amenipa bei nzuri, nikabidi nichukue watano. Nikamwambia umefanya jambo zuri, lakini
Ndio.
kununua nguruwe wote kwenye familia, amini kwenye shamba moja huwa ni hatari. Otherwise vinginevyo awe ni mtu ambaye anauelewa namna ya kucontrol inbreeding.
Yeah.
Lakini mtu mwingine anaweza kukuuzia watoto wa mama na baba mmoja wote watano kukupa, hajui hiyo.
Ni kweli.
Unaenda kupandisha, unapoteza ubora wa wanyama wako na utakutana na vitu vya ajabu. Kuna uwezekano wakazaa watoto walemavu, wenye mguu mmoja, mwenye jicho moja alioni, macho yote hayaonekani.
Yeah. Kwa sababu nimekuja kugundua hawa, yani wako kama binadamu tu.
Yeah. Kabisa.
Yani mfumo wao, labda dada na kaka hawapandani, ni mwiko kwa hawa hivi hivi.
Hawapandani.
Yeah.
Kwa hapo inabidi watafutie mume, waletee mume kutoka shamba lingine au eneo lingine aweze kuwapanda.
Na tayari na wameshapanda, wana mimba wote hawa.
Kwa hawa tayari wameshapandwa. Bwana bwana.
Hawa ni wana mimba. Huyu naye hivyo hivyo.
Na ana mimba. Tunategemea wote hawa kuwapata watoto lini?
Hawa tutawapata Januari.
Wow. Okay.
Kwa sababu hawa hawajapishana kupanda.
Na hawa hivi karibuni.
Huyu ndio hivi karibuni tunapata.
Hawa wao umri wao ni sawa na yule huyu landless, large white.
Hapana, hapana, hapana.
Yule large white ni mkubwa zaidi kuliko yule.
Huyu graduate ni mkubwa.
Hawa miezi yao ni mingapi kwa kuzaliwa?
Hii hawa hapa ni miezi 6 ya kuzaliwa.
Wow. I see. Kitu kingine ambacho ningetamani labda kwa faida ya watazamaji, namna gani unaweza kuwatibu nguruwe wako?
Na watibu kutokana na wenyewe wanaumwa nini. Kwa mfano labda kama ni ukurutu, naenda kwenye duka la mifugo nanunua dawa.
Okay.
Nikiona labda nzi wanamfuatafuata sana, si unaona hakuna nzi hakuna nini. Yani naenda nanunua dawa nakuja nawaogesha kawaida kama anavyoogeshwa tu.
Oh, unamsugua na brush na nini?
Nasugua na brush, naweka ile dawa au napiga kabisa, napuliza.
Unapuliza.
Wote wana vitu vyote vinaondoka, kama ni ukurutu, kama ni minyoo, kama hii walikuwa na huyu alikuwa na minyoo sana, huyu tunachoma sindano kawaida.
Ah, okay.
Yeah.
Sindano unamuita daktari au unachoma mwenyewe?
Namuita daktari.
Maana wewe uchelewe kusema nakomaa mwenyewe.
Namuita daktari.
Okay.
Hiyo sina utaalamu nayo sana kwa sababu huyu hataki kuchomwa kwenye nyama.
Okay. Na. Oh.
Nachoma kwenye mshipa au kwenye masikio.
Kuna nyama. Okay. Kwa unahitaji nguvu ya daktari kwa nini?
Sana sana naona anakuja anachoma.
Okay.
Yeah.
Minyoo huwa unawapa dawa ya minyoo mara ngapi kwa?
Kila baada ya miezi 3
Ya kunywesha au ya sindano?
ya sindano.
Ah, si ya kunywesha.
Yeah. Sio ya kunywesha.
Kwa nini si ya kunywesha?
Ehe. Ya kunywesha bado sija, kwa sababu daktari anavyonishauri, kwa sababu inafuata ushauri wa wataalamu.
Wataalamu, okay.
Nikimleta mtaalamu akimtizama ananiambia tumpe dawa. Dawa hiyo ni ya kuchoma.
Wow.
Basi tunaenda tunanunua, nakuja tunamfunga hapo, tunamchoma, basi anaendelea na maisha.
Wow.
Tunaandika tarehe husika, tunahesabu miezi, ikiisha tena tunamuita tena.
Unasubiri. Anakuja.
Anakuja tena kumchoma. Ndio.
Wow.
Huyu umekuta alishazaa muda, kwa sababu tulikosa dume, kwa sababu alikuwa amebaki peke yake katika shamba. Huyu ndio mkongwe hapa.
Okay.
Huyu ni kama tulimfuga, sijui tuseme kwa hasara, au kama kufurahisha tu.
Amekaa muda mrefu kidogo. Oh.
Kwa hiyo tulivyokuwa serious sasa ndio tukajikita naye vizuri. Tunatarajia atupe matokeo mazuri sasa.
Mungu taratibu. Okay.
Yeah. Yaani uzuri wa hiki chakula wanachokula hiki, wanamaliza chote, hawabakizi.
Habakizi.
Kwa sababu ni unga kabisa.
Naona ni unga. Wanakomba kabisa wote.
Ewa. Lakini ukiwapa ile pumba yenye mabaki mabaki ile wanabakiza. Na mabanda yanakuwa si rafiki, wanachafua sana.
Yeah, of course. Yeah.
Kwa sababu si unaona hii
Banda safi kabisa.
hawajisaidii ovyo ovyo.
Ovyo ovyo, yeah.
Kutokana na chakula chao.
Hivi umefanya usafi asubuhi hapo?
Hapana, hii nimefanya usafi jana.
Ah? Haiwezekani.
Mimi nakwambia.
Jana ndio umefanya usafi na asubuhi hujafanya.
Yani bado sijafanya hapa.
Papo panaonekana hivi. Alafu kwa moja kati kitu ambacho pia nimejifunza ni kwamba hakuna harufu.
Yeah.
Harufu hakuna.
Kuna maji mengi hapa kwa hiyo.
Kuna maji mengi. Mtazamaji wa aBjo Farm, iko haja ya kujifunza vitu kadha wa kadha. Kuna watu wanaamini wanafahamu kila kitu. Mimi nina ujuzi kwa sehemu fulani, lakini siwezi kuishiwa kujifunza kutoka kwa watu.
Ndio. Kukutana na mtu. Yeah.
Kama unataka kuwa bora lazima ujifunze. Huyu bwana anayezungumza naye naambia kwamba alikuwa na yeye yupo kama mtu mwingine, lakini akajifunza vitu tofauti tofauti ambavyo vimemletea matokeo makubwa kwenye ufugaji wake, na haya ndiyo moja kati ya matokeo.
Yeah.
Tukitoka kwenye nguruwe sasa tuelekee kwenye upande wa chakula.
Ndio.
Chakula gani ambacho unawalisha hawa nguruwe mpaka wakaonekana hivi? Nilitamani kwanza niwaone nguruwe wako, jinsi gani ambavyo wanavyotisha.
Ndio.
Kwa kweli nimekuwa surprise.
Yeah, ushawaona.
Nguruwe unamwona ni nguruwe ngini.
Ndio.
Sasa unawapa nini?
Hawa